Msanii Nyota Ndogo kutoka 254 Kenya kupitia ukurasa wake wa Instagram amezungumza ya moyoni kuhusiana na wanaume kutoka Tanzania. Anasema, nilichogundua na sipingi, kila mtu na maamuzi yake, ni kwamba wanaume wengi wa Bongo wanapenda wanawake weupe. Hii yangu wanaita makaa, hawataki kabisa. So kuna ujumbe ambao ameuzungumza hapa, amesema kuna watu wanamuita mweusi, mbona hivi na vile. Msikilize mwenyewe namna ambavyo anazungumza hapa, alafu utatoa maoni yako kwenye uwanja wa comment. Nyota Ndogo yuko Tanzania kwa ajili ya miaka 30 ya Bongo Flava. So atatumbuiza, ni moja kati ya wasanii ambao ngoma zao zimefanya vizuri sana nchini Tanzania, tukizungumzia Watu na Viatu na ngoma zake nyingine tofauti tofauti. Kwa hiyo ni jirani yetu, lakini pia ukimzungumzia Nyota Ndogo ni msanii ambaye amezaliwa Kenya lakini asili yake ni Tanga, Tanzania. Msikilize hapa na utoe maoni yako kwenye uwanja wa comment. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.
Hey, mambo vipi? Mimi kama Mwanaisha Abdalla Mohamed aka Nyota Ndogo, toka nimeingia Tanzania kuna kitu ambacho nimejua na kujifunza ni kwamba baadhi ya wanaume wa Bongo wanapenda wanawake weupe. Baadhi ya wanaume wa Bongo wanapenda wanawake weupe, na hii ndio sababu inafanya wanawake na wasichana wengi Bongo wanajibleach. Kwa nini? Kwa sababu nimegundua toka nimeingia so many comments kwa akaunti yangu ni oh, kumbe yuko hivi. Oh, ah, kumbe ako hivi. Ah, kumbe mweusi kama mkaa. Ah, kumbe unaweza ukatongoza mtu ukafikiria ni mweupe. We kama unataka mwanamke mweupe, tafuta mwanamke mweupe. Huko nje until now kama kuna mwanamume ambaye hajui kuna kitu kinaitwa filter. Me, I really don't know which world you are. I don't understand. I'm telling you, wanaume wengi wa Bongo wanapenda wanawake weupe kulingana na comment ambazo mimi nimezipata, na wao ndio wanasababisha wanawake wengi wanajibleach. Na hatujakuja kwenye mitandao kutongozana mazee. Wacha kusema eti sijui mimi nimekuja, waweza taka mwanamke kumtongoza, oh, uone ni mweupe, kumbe ni mweusi. No, please. Hatujakuja kwenye mitandao kutongozana. Kutana na mtu mtongoze, mpende. But this watu weusi mnafanya watu weusi tunajiona kama yani hatufai katika huu ulimwengu. By the way, tumeolewa na tuko na watoto so beautiful, amazing kids I have, and I'm proud of myself. I love myself, I love my color. Sijakuja hapa kuongea ili nionewe huruma. If you feel like you want to gonga me, just gonga me with maneno, but that will never change me. I love myself. So now kesho ndio tarehe 10 na kesho ndio tunasherehekea miaka 30 ya Bongo Flava. Okay? Kwa hivyo kesho tujitokeze, njoni mnione, mimi ni mweusi, mtakutana tu na kitu black, kitu amazing, kitu black. Na jamani, mi hata siwezi ingilia mtu ambaye anajibleach kwa sababu kila mtu na uamuzi wake, kila mtu awe na ile rangi. Ukitaka kuwa yellow, blue, orange, mi siwezi kukashifu mtu ambaye anajibleach like the way watu wanatukashifu sisi watu weusi. Just do what you want, do what will make you happy. Umeelewa? So kesho tujitokeze, tukutane. Nimewamiss kusema la ukweli, nimewamiss sana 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 sana. Kesho Mlimani City kutawaka. Sawa sawa, kutawaka. Njoni tukumbushane watu na viatu. Najua tuna viatu mpaka leo, watu pia wapo. Njooni basi kesho.